Karibu tusome Biblia. Leo ni tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2026. Tunasoma Yoshua sura ya 23 mpaka sura ya 24. Tunaona wana wa Israeli wameshamaliza kupeana maeneo ya urithi na sasa Yoshua amewaita mkutano sasa azungumze nao. Yoshua anawaambia, jamani, wenyewe tumeona Mungu aliyotutendea tangia kipindi kile cha mababu zetu, mababa zetu mpaka sisi wenyewe tumefika hapa. Haikuwa rahisi. Mungu ametupigania mpaka tumeweza kupata urithi wetu. Yoshua akawasisitiza kabisa, akasema leo mnatakiwa muamue ni Mungu yupi mnayetaka kumtumikia, kwa sababu mimi Yoshua na nyumba yangu nitamtumikia Bwana, na nyinyi mnatakiwa mchague hivi leo ambaye mtamtumikia. Chagueni hivi leo mtakayemtumikia, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana Yesu. Wana wa Israeli wakasema sisi tutamtumikia huyu Mungu aliyetutoa kule kwenye nchi ya utumwa na kutuleta mahali hapa pa kustarehe, kwenye nchi ya kula maziwa na asali. Jambo ambalo tunatakiwa kujifunza leo ni kwamba Mungu atakapokufikisha mahali ambapo utakula na kunywa, mahali ambapo moyo wako utafurahi na kutulia, usisahau. Usisahau alikokutoa, kwa sababu we mwenyewe unajua changamoto ambazo ulikuwa unakutana nazo, na unajua kabisa asingekuwa Mungu ungekuwa umeishia njiani, asingekuwa Mungu usingevuka hiyo mitihani ambayo ulikuwa unapitia kwenye maisha yako. Unatakiwa ujue kukumbuka yale mema yote ambayo Mungu alikutendea. Mtumishi wa Mungu unatakiwa kuwa ni mtu mwenye moyo wa shukurani kila siku. Kuamka tu wewe mzima ni zawadi kubwa ambayo sijui unaweza kuipimaje. Ni zawadi kubwa ambayo Mungu anakuwa amekupa siku hiyo. Hiyo ya kuwa wewe uko hai, manake Mungu bado anakusudi na wewe, kuna mahali anataka ufike. Mtumishi wa Mungu, wewe ndio unatakiwa ujue ni Mungu yupi ambaye utamtumikia. Lakini mimi nimeamua nitamtumikia Mungu huyu aliyeumba mbingu na nchi, Mungu huyu wa Israeli aliyewatoa utumwani na kuwaleta kwenye nchi ya ahadi. Huyu ndiye Mungu ambaye mimi nitamtumikia. Na kumtumikia huyu Mungu kunahitaji ufuate utaratibu wake, utii na kufuata sheria zake. Na mimi niko tayari kufanya hivyo. Sijui wewe. Hongera, tumemaliza kitabu cha Yoshua. Mpaka hapa tumeona habari za Yoshua, amewafikisha salama kwenye nchi ya ahadi, amemaliza kazi yake Yoshua, ameishi katika miaka yake mpaka akafika kwenye uzee mwema akafa. Yoshua yeye amemaliza kazi yake, lakini mimi na wewe bado tuna kazi ya kukamilisha hapa duniani. Tuendelee kumtumikia Mungu kwa bidii bila kuchoka, huku tukifurahi, kwa sababu kumtumikia Mungu ni jambo jema na ndilo kusudi la Mungu katika maisha yetu. Nikutakie siku njema, tukutane kesho.